Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Uzile, na upande wa pili Merci Mbelechi anashikilia vema dawati hilo la mitambo. Nasema karibu na tuambane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fateni habari muhimu leo hii ambayo inamkaribisha mwenzangu Safari Alimasi Dilwe.
Shabash Omar Makelele Ozil kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji habari muhimu. Kama kawaida, tutaanza habari yetu muhimu na hapa katika mji wa Baraka. Bafu moja mikebuka, simu ya mkononi na pesa kiwango cha 220,000 kupelekwa. Hayo ndio matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na ijambazi aliyekuwa anashikilia mpanga na kisu usiku wa kucha Jumamosi ya tariki 4 Januari 2024 katika kata la Kibonjwa mjini Baraka. Huko Mulima ni kwamba mwami wa sultani wa Bashilocha Bwana Msambia Nondo Simo ameombwa kwa uongozi wa kijeshi pa Mulima kupiga marufuku kwa askari yeyote kuingia ndani ya kilabu cha pombe akiwa na silaha yake ili kuepuka na maafa yasiyotazamiwa. Na huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, ni kwamba watu 10 wanaowaziwa kuwa mabandia wameshikwa na vyombo vya usalama katika maeneo ya mtaa wa Bagira mjini Bukavu. Mwenyekiti wa mtaa huo wa Bagira, Patient Bagea, na viongozi wake wa chini wamesema kupiganisha usalama mdogo unaoripotiwa sehemu hiyo. Omar Makelele Uzil nambalizia habari muhimu na habari za kitaifa ambako nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaazimisha hii tariki 4 Januari 2024 kumbukumbu ya wafia uhuru wakati wa ukoloni wa Ubelgiji mnamo mwaka wa 1959 huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. La ziada sina, naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Tuingie ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba meya wa mji wa Baraka amesema kusikitishwa kuona ndani ya eneo analoliongoza baadhi ya viongozi wa miji kama makapita wanakuwa na halalishwa kwenye uwazifa huo na uongozi wa tarafa la Fizi. Katika mazungumzo na redio yako, meya wa mji wa Baraka Jacques Mbochwa Hussein ametaja kuwa ndani ya manispaa ya Katanga usalama unakuwa ni mdogo kutokana na swala la baadhi ya makapita kupewa nyazifa zao na uongozi wa tarafa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, kwani mji wa Baraka ni eneo lingine linalojitegemea kama alivyoeleza meya wa mji wa Baraka.
Naweza nikasema kwa komini ya Katanga usalama uko mdogo sana, kwa sababu ya shefu anayoyafanya katika komine hiyo. Anakwenda kuondoa watu ambao waliwekwa na mababu zao kuwa watawala wa asili katika maeneo yao, na ile komine ya Katanga haiko katika territoire, lakini tunaona watu wengine wanapewa manotification kutoka territoire. Kwa hiyo naweza nikaambia raia wa Baraka kuwa tuwe macho kwa hali kama hizo, kwa sababu zinaweza kwenda kuvuruga umoja wa watu wanaoishi kwa pamoja siku zote. Hilo naweza nikasema lisikue na lisiweze kupewa nafasi katika vile ya Baraka. Vile ya Baraka iko vile, haiko territoire, inaongozwa na meya wa jiji, na wote ambao wanaweza katolewa na kuweza kusimikwa lazima wasimikwe na uongozi wa jiji la Baraka, sio uongozi kutoka katika territoire kuja kuleta vurugu kwa kusimika watu ambao hawastahili kusimikwa na kuweza kutoa watu ambao hawastahili kutolewa.
Bafu moja ya mikeke, simu ya mkononi na pesa kiwango cha 220,000 kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa naye jambazi aliyekuwa anashikilia mpanga na kisu usiku wa kucha Jumamosi ya tariki 4 Januari 2025 katika kata la Kibonjo ya pili mjini Baraka. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Neema Kashindi, mwanga wa tukio hilo, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 8 usiku ndipo mwizi huyo aliingia ndani ya nyumba kupitia dirisha na kuanza kumlazimisha atoe pesa, kama alivyoeleza hapa Neema Kashindi, mwanga wa tukio hilo la wizi.
Mwizi alikiafika hapa ilikuwa saa 8 ya usiku, alibomola dirisha, yani alikuwa na mpanga, akavunja brike, akaingiza mkono ndani, akafungula kale, akaingia ndani, akafungula mulango ya kusalo, kisha akakia kamata jiwe akapiga kumulango ya kuchumba. Wakati ile lijiwe kweli mulango ya kuchumba hapo hivyo, na sie tukasikia tukalamuka, kaanza lalamika, tukalalamika, akaingia mpaka ndani na torshe, kaanza kutuintimide pale juu nilikuwa nalala na fie wangu mule ndani, akaanza ni intimide, toa makuta, toa makuta. Nikamwambia mimi sina makuta, makuta yote ilienda na bona nena ingine makuta iko mumikeke. Asema mama leta makuta, mimi najua kama uko na makuta. Tungali mkusema pale vile juu alikuwa na mpanga, alikuwa na kisu, akakamata ile mpanga akageuza pale, hakunipigia kule kumakale, kaanza nipigia pembeni, kanipiga mpanga ya kwanza, nikalalamika tena na watoto shote kulalamika, tunakufa tunakufa. Akasema mama leta franka, nikamwambia mimi sina makuta, sina makuta. Sasa leta makuta, nikamwambia makuta iko mumikeke na ingine ilienda kuona nasi. Hapana mama, aisha kiara nipatia konsinye, uko na makuta utoshe, leo utakufa. Akatoka pale akaenda msaka ame mkaportefe akabeba vemile nyili kwamo tena, akakiarudia leta franka mama. Mie nikasikia ile boga franka zenyewe nilikuwa nazo nikatosha. Akaniambia njoo makuta yote hii tosha makuta. Nikamwambia mimi sina makuta, uende kusalu bebe mikeke, ile mikeke njoo makuta. Saa yenyewe likia sasa huko kwa watoto yangu, akaanza bagonga watoto njo walilalamika hasa nguvu na bajirani wakalamuka, akawahi kubeba ile basia mikeke na simu na ile franka yenyewe alibeba, ndio vitu vyenyewe alibeba mule ndani ilikuwa 200,000 za yeye. Kwanza kukuwa na mavazi juu yeye alikuwa na vara, alikuwa kifua wazi, anajimaske migulu wazi, na alikuwa tu na kabo, alikuwa na mpanga na kisu. Sie tunaweza hitaji ni serikali tusaidie, polisi ikuwe natembea usiku sana, ndio kinaweza hitaji hili.
Tujielekeze kule Fizi, ni kwamba ni vema raia wa Fizi Baraka kuwa na matumaini na watu wanaowakilisha sehemu tofauti ndani ya serikali ya mkoa na ile ya taifa. Ndivyo amesema hayo Walulika Mzaliwa Teofile, waziri wa afya hapa jimboni Kivu Kusini. Akiwa mbele ya vyombo vya habari vya eneo hili, waziri wa afya Walulika Mzaliwa amesema watu wanaowakilisha raia wa Fizi Baraka kwenye nyazifa za mkoa na kitaifa wanakuwa na mawazo tosha ya kupata suluhu kwa baadhi ya magumu yanayokumba raia wa eneo hili, kama alivyoeleza.
Ujumbe ni kusema bandugu yetu batie espoir na mwenye na barepresente huku na bayo kama balituma mutu mwenye iko huku mwana barepresente na mwenye anafuatilia sana hiyo mambo ya afya mu province na hasa sana kule kwetu Fizi. Kwa hiyo bayo matatizo yabo tunayua na tuko tunaenda tunatafuta suluhisho usiku na mchana, na tunawaza hii 2025 solution za mingi zitaonekana na batu bo peke bataona kweli ku mabadiliko kidogo kwa afya. Na mimi nawaza na bamoja kule baishaanza ona ile.
Tujielekeze huko Mulima, ni kwamba mwami wa usultani wa Bashilocha Bwana Msambia Nondo Simo ameomba kwa uongozi wa kijeshi pa Mulima kupiga marufuku kwa askari yeyote kuingia ndani ya kilabu cha pombe akiwa na silaha yake ili kuepuka maafa yasiyotazamiwa. Mwito huo ameutoa katika mahojiano na Radio Kivu baada ya mzalendo mmoja kupigwa risasi na kufariki muda mchache baadaye naye askari polisi wa taifa katika kijiji cha Mulima, sekta ya Tanganyika, tarafani Fizi. Msambia Nondo Simo amekanusha huenda kuwepo na mzozo kati ya Wabembe na Wafuleru ndani ya eneo lake ya Basilocha kama alivyoeleza.
Ile hali ilitokana zaidi na unywaji wa pombe sana. Mimi kwa ngambo yangu naweza sema kwamba watu wakamate hatua Ya kuangalia namna pombe isiwe na kipao mbele sana kwa watu, juu inaleta maafa mingi sana mabaya, haitaleta mzozo. Basi watu walikomprendre, waliona kama vile vitu vilipitika wakati yenyewe walikuwa wanakikunywa mvinyo. Sasa ule polisi alikimbia, hajulikani mahali kwenye alienda. Ilionekana mtu azikwe na hatua zingine zichukuliwe polepole baadaye. Kwanza yule ambao alifariki ni mzalendo, na wazalendo ni watu washika silaha, kwa polisi ni watu washika silaha, kwa padre ni watu washika silaha. Vile vyote vinaomba tu waende na taratibu za kuangalia vipi kenye kinaweza kufanyika mwa hii wakati. Ile ndio tatizo, lakini mbele hakuna tendo ambayo ilifanyika ya namna ile. No, waliona kama si vema watu kushiriki pombe wakiwa na masilaha mikononi. Walishiriki pombe na wako na masilaha mikononi, ndio maana wakati walifanya ile ugomvi wakaanza sasa kamata silaha, na pale pale ndio kulitoka ile maafa. Waliona kwamba wakiingia tu mapombe au usiwe mtu kwa kuwa na silaha mikono. Tunaomba kwa serikali vema wafanye hatua sana, wakiwa ndani ya mapombe, awe polisi awe mzalendo awe FARDC, wakiwe na masilaha mikono.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo ni kwamba michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya Jumamosi ya tariki 4 Januari 2025, ambako timu ya TP Mazembe Englebert hapa DRC waliweza kuangukia pua wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kule Tanzania, ambako waliweza kutandikwa mabao 3-1 na vijana wa Yanga Africans ya pale Tanzania. Na kule katika nchi ya England maarufu Premier League, michuano hiyo iliweza kutimua vumbi ambako vijana wa Tottenham Hotspur waliweza kutandikwa mabao 2-1 na vijana wa Newcastle, huku timu ya Bournemouth wakaweza kuwatandika timu ya Everton bao 1-0. Aston Villa wakaweza kuwatandika timu ya Leicester City mabao 2-1, huku vijana wa Crystal Palace wakatoka sare ya kufungana bao 1-1 na vijana wa Chelsea the Blues. Na Manchester City katika uwanja wake wa nyumbani wa Etihad wakaweza kuonyeshea mvua ya mabao timu ya West Ham kwa kuweza kuwashinda mabao 4-1. Southampton mbele ya shangazi mbele ya mjomba wakaweza kuangukia pua kwa kutandikwa mabao 5-0 dhidi ya vijana wa Brentford. Na katika upande wa habari za usajili ni kwamba klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania wanakaribia kusaini beki wa klabu ya Liverpool Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26. Mwingereza huyo ameanza mazungumzo na timu hiyo ya Uhispania Madrid, na mkataba wake wa sasa na klabu ya Liverpool hapo nchini Uingereza unamalizika msimu huu wa joto. Klabu ya Chelsea the Blues imeweka wazi kuwa ipo tayari kumuuza beki wao Axel Disasi katika dirisha hili ndogo la usajili mwezi Januari. Vile vile klabu za Manchester City pamoja na Manchester United zote kwa pamoja zimeonyesha nia ya kumsajili mlinzi wa pembeni wa klabu ya Girona Miguel Gutierrez katika dirisha ndogo la usajili la mwezi Januari. Ni hayo tu katika habari za michezo. Katika habari zingine ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika muji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako bita benda 93.0.
Kampuni Pizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Kumrazi ni kwamba watu 10 wanaowaziwa kuwa mabandia wameshikwa na vyombo vya usalama katika maeneo ya mtaa wa Bagira mjini Bukavu. Mwenyekiti wa mtaa huo wa Bagira, Patience Bengeha, na viongozi wake wa chini wamesema kupiganisha usalama mdogo unaoripotiwa kila kuchao maeneo hayo. Radio Kivu Bukavu tunajiunga na mwenzetu Louise Busan Lisian.
Kulingana na kiongozi wa mtaa wa Bagira Patience Bengeya, hiyo ni matunda ya ushirikiano wa raia pamoja na viongozi ambao wanakusudia kupiganisha usalama mdogo eneo hizo za mji wa Bukavu, hasa zaidi wakati huu wa sherehe. Miongoni mwa wanaozaniwa kuwa mabandia hao mnapatikana wanawake wawili na wote pamoja wameshikwa na vikosi vya usalama kama vile hunena Patience Bengeya ambaye tunawaalika kumusikiliza.
Tulizunguluka fasi yote na ba chef de quartier na ba membre ya comité local de sécurité, ba FARDC, police, ANR. Kufuatana na habari tulipata, tukafika Mulambula, tulifunga watu 10 pale. Tulipata consigne watu wanajifichika fasi fulani na wanafanya maopération busiku ya kutesa watu. Tukamaliza pale, tukaendelea, tukapita Kanoshe, Chikonyi, tukapita Chiriri, tukaendelea mpaka Chai. Kulikuwa na mahabari zingine za fasi fulani kwenye kunakuwa watu wabaya wanajifichika, lakini hatukuwakuta. Sitaendelea kutafuta, na tulipenda tuoneshe wale watu wabaya wenyewe walikuwa wanapanga vitu vibaya, wajue kama serikali naye halale juu ya kutafuta kimya ya wakaaji wote wa komine ya Bagira. Fête yetu ni kusikia kama wakaaji wa komine ya Bagira wote walilala salama katika amani.
Huyu alitakia mwaka mpya na wa mafanikio kwa raia anaoongoza. Alisisitiza kuwaomba kuendelea kushirikiana na walinzi wa usalama mnamo mwaka huu wa 2025 ili iwe bora na ya maendeleo kwa manufaa ya mtaa wa Bagira. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tujielekeze kule Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba kijiji cha Katale kenye umbali wa kilomita 12 na Masisi Center makao makuu kimeanguka katika mikono ya waasi wa M23. Hivyo ni kupitia mapambano makali kati ya jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo dhidi ya waasi yao siku ya Ijumaa mosi ya wiki hii ndani ya tarafa ya Walikale. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia jimboni Kivu Kaskazini, yasema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuona adui wa nchi kuendelea kuteka baadhi ya eneo, kama alivyoeleza hapa Jonas Pandasi, mratibu wa shirika jipya la raia.
En tout cas pour le moment vita iko kabisa, iko naendelea, na leo M23 imekamata kijiji ambacho wanaita Katale, c'est à quelques 12 km na Masisi centre. Donc d'un moment à l'autre le chef-lieu ya territoire ya Masisi nayo itakuwa déjà imeshakuwa occupé na M23. Du côté du Grand Nord kule nako wako tu wanaonana sawa vile pusi na panya, nako ni sawa, wanagusana, wanapambana. Ni kusema kwa ujumla vraiment province yote ya Nord Kivu, d'abord ya situation sécuritaire, la situation est vraiment volatile et préoccupante parce que même côté ya ba ADF, côté ya Beni kule nako ADF zinaendelea tu kusiza raia.
Munafanya analyse gani juu ya hiyo avance yenye iko remarquable ya M23 mu maeneo mbalimbali za Nord Kivu?
Unajua kwamba kwa ujumla sisi wanaendelea kutuambia kama government ama jeshi inaendelea kuheshimia mkataba ama mapatano kuhusu ile ambao wanaita cessez-le-feu, na ni hiyo ambayo sisi tunaendelea kudhani kwamba ndiyo sababu inayoacha kwamba waendelee kuachilia maeneo, sababu singelikuwa wale wazalendo, jeshi la taifa halo linajua kwamba wako ndani ya cessez-le-feu. Malheureusement adversaire ama adui ya M23 yeye aobserve cessez-le-feu, yeye iko tu mu ma conquête ya materritoire.
Alipoulizwa kuna matumaini gani kwa raia baada ya mabadiliko yaliyofanyika kwenye uongozi wa operation ya kijeshi, Jonas Pandas amejibu na kurejea mara tena.
Ndiyo matumaini kabisa. Wakati tulipata habari kwamba kumekuwa mabadiliko ya viongozi, uongozi, tukafikiri kwamba mambo itaweza kubadilika, sababu tulikuwa mara na mara tukishutumu uongozi, fikiri kwamba ni uongozi mbaya ndio ilikuwa naacha kwamba wanajeshi waendelee kurudi nyuma na waendelee kupana maeneo, lakini kwa sasa inaonekana analyse itakuwa tena ingine, itaonekana kama mwanajeshi ama mchezaji wa mpira anapokuwa ameshindwa kucheza, hata ubadilishe bottine yake, kama tu aumbadilishe yeye, shida itakuwa na ingali. Hiyo ndio tumeendelea kuelewa sasa. Analyse ni kwamba situation iko d'abord préoccupante, iko très préoccupante parce que tunaendelea kuperdre maeneo, M23 inaendelea kuenvahir, inaendelea kuagrandir espace yake. Ba autorité yetu ya Kinshasa bako kule wanaonesha combien de fois batafanya kazi. Donc si kwa upande wetu tunakutana kama hali haiko nzuri, haiko nzuri. Ingebidi peut-être bakubwa waweze kufikiri tena mara ya pili, lakini kwa mbinu ama kwa njia ambazo wanatumikisha inaonekana sote kunaweza kuwa kuna mpango fulani ambao umeandaliwa, lakini kwetu sisi hatuelewe ile ambayo inapitika.
Wazalendo upande wao, je, wako wanashiriki kweli kweli kwenye uwanja wa vita au namna gani?
Ndiyo, wameendelea kuonekana kwenye mstari wa kwanza wa mapambano, wao ndio wameendelea kufanya kazi sana wazalendo mara na mara kwenye uwanja wa mapambano, ngambo za Kibumba, ngambo za Masisi, hata ngambo za Lubero. Wazalendo kabisa wanaonekana sana kwa wingi kwenye mstari wa mapambano. Hali jinsi unatoa kusema inaendelea kutisha na inaendelea kuleta hofu, na kwa upande wetu ile ambayo tunakuwa nayo kama vile mwito kwa serikali kusema, inaonekana wanajeshi hawana ruhusa kamili ya kuweza kupambana. Ndio maana tungeweza kuomba wakuu viongozi walever option ya guerre ouverte na kuwe ordre iko clairement donné ku FARDC ili kuweza kulibérer maeneo, mais aussi waweze kudoter FARDC de tous les moyens nécessaires, y compris les wazalendo. On donne tous les moyens nécessaires aux wazalendo.
Tutoke huko katika jimbo la Kivu Kaskazini tujielekeze jimboni Tanganyika katika tarafa la Kongolo. Ni kwamba mahakama ya amani tarafani Kongolo imeendesha masambo ya hadharani mchana wa siku ya 4 ya tariki 2 Januari 2025 na kuhukumu watu 6 wanaotekeleza vitendo vya ujambazi na walioendesha vurugu dhidi ya askari polisi usiku wa kucha siku ya kwanza ya tariki mosi Januari 2025 pa Kongolo. Radio Kivu Kongolo, tunajiunga na mwenzetu Shaban bin Ibrahim kwa ripoti kamili.
En conséquence, condamne le prévenu Goïka Bongo Junior alias Yamoto à 2 ans de servitude pénale principale et le prévenu Katolo Selemani John à 2 ans de servitude pénale principale.
Wa vijana sita wamepelekwa mbele ya mahakama ya amani inayojulikana Tribunal de Paix hapa tarafani Kongolo hii siku ya 4 ya tarehe 2 Januari mwaka 2025, wakishutumiwa kuendesha vitendo vya ujambazi na kuendesha mapambano kati yao na askari polisi na askari jeshi wenye walikuwa wanaendesha doria usiku wa tarehe 1 mwezi Januari mwaka huu tunao 2025 usiku wa saa 7, kupitia washuhuda wenye walishuhudia vute ni kuvute kati ya vijana hawa pamoja na askari polisi, usema kwamba
Siku nilikuwa nalala mkulala, nikasikia fujo mwele fujo yenyewe nilikuwa nasikia, nikasikia majiwe kumanjanja, nikalamuka, nikaona bapolisi na fujo ya mingi sana. Bapolisi bakanambia rudia mbio talumia, rudia mbio talumia. Mwele balianza kunitombokea rudia talumia mwe majiwe ikemiri, nikarudia tena munyumba, funga mlango na nikafunga mlango.
Mimi nasikia malata ya nyumba yangu majiwe. Ile saa majiwe natoka kwa malata na sasa juste nini? Mimi nafungula mlango pour que nione juste ce qui se passe. Njo nikaona tu majiwe, majiwe ilikuwa mpika wa polisi. Vike ilikuwa mgiza.
Kupitia hayo mahakama imewahukumu wa vijana wawili miaka 2 jela na wengine watatu wameachiliwa uhuru na mtoto mmoja wa chini ya umri wa miaka 18. Huyu atasamba mbele ya mahakama yenye kuhusika na mambo ya watoto. Mkuu wa mahakama amenena maneno ifuatayo.
Kama tunaanza kuchezea polisi inakuwa michezo mubaya itatupeleka shi bote ku déclin de l'État. Ndio maana maelema ile ya personnalité ya Katolo ya Kabongo kupika policier sur place basha kumneutraliser akampiga na ribu ile audace kumulaka na kumulaka iko dangereux.
Administrator wa tarafa ya Kongolo Ngongo Mboka Miba Jean Paul hakubaki kimya.
Kitu ya kwanza ni uchungu. Pesa haina siku ya kidogo. Huyu alisema niko mu 6e biochimie. Mais leo anakuwa deza. Est-ce que ata présenter examen d'etat? Kongolo yetu ba jeune tuna débordé sababu kila mtu anajua madrapo iko napita humu, sie njo bana Kangoi, sie njo ba Cité Genge. Hii ni majiwe, lakini tuko batemweke tunaonaka bugovi au abiana ya mashene ya mamoto. Sisi tuko bana Zaire, banaenda kupigana na bana de la Chute, banaenda kupigana na bana Triangle. Munaenda kuma cimetière ole ya kuchimba shimo ya kusikia mutu, munafika munafunga barrière mubalabala. Sie ni bana Kangoi, bana vile bashipite huku na shibote tuko mu centre ville ya Kongolo. Wazazi wenye kuwa hapa tubulule batoto kumasikio, wa vijana wenye kuwa hapa tutoke muima mouvement.
Nikiripoti kutoka Kongolo jimboni Tanganyika, nimeitwa Shaban bin Ibrahim kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tuangazie uchambuzi wa habari na habari za kitaifa ni kwamba nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaadhimisha hii tariki 4 Januari 2025 kumbukumbu ya wafia uhuru wakati wa ukoloni wa Ubelgiji mnamo mwaka wa 1959 huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Mengi zaidi na Safari Almasi Dilwe ndani ya studio.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumamosi inaadhimisha ghasia ya Januari 4, 1959, hatua muhimu kuelekea uhuru ambayo sasa inaadhimishwa kama siku ya mashahidi wa uhuru. Kulingana na takwimu rasmi, matukio haya yalisababisha vifo vya watu 49, lakini ABAKO, chama kikuu cha kisiasa wakati huo, kinakadiria kuwa mamia kadhaa ya Wakongo waliuawa. Machafuko haya yalitokana na kurejea kwa viongozi wa Kongo kutoka Accra ambako walikuwa wamehudhuria mijadala kuhusu ukombozi wa watu wa Afrika. Idadi ya watu kwa hamu ya maarifa walikuwa wamedai mkutano. Hata hivyo, mamlaka ya kikoloni ya Ubelgiji yenye kutiliwa mashaka yalikataa kuidhinisha mkutano huu na kusababisha mvutano mkali. Watu walisirika. Wakati fulani tunamuona Kasavubu alikuja akawaambia umati wa watu mkutano hautafanyika kwa sababu umepigwa marufuku, lakini nawaomba muwe na imani ya uhuru, mtulie, ishi kwa uhuru. Umati wote uliunga mkono huku ukijibu uhuru ishi kwa muda mrefu, anakumbuka Alfred Yongolo, mwanachama wa ABAKO. Mwisa Kamus, mwandishi wa habari, anatoa ushuhuda wa mshangao uliosababishwa na matukio haya. Haikuwa sawa na mtu yeyote aliyetarajia mlipuko huu wa ghafla. Kwa usimamizi mkali uliowekwa na ukoloni wa Ubelgiji, ilikuwa vigumu kufikiria kwamba Wakongo wangechoma maduka, kuchoma vituo vya gesi au kuharibu magari. Ilikuwa ya hiari. Kwa mwanahistoria Leo Semulin, ghasia hizi ziliashiria hatua muhimu. Utawala wa kikoloni lazima utambue kwamba uhuru ulikuwa matarajio ya kina na ya pamoja. Rasmi tunazungumza juu ya vifo 49, lakini kuna uwezekano kwamba kulikuwa na mamia hadi 300 ambao waliuawa. Utawala ulifadhaika ulipoona ukubwa wa hasara za wanadamu. Tukio hili liliashiria hatua ya kurejea katika harakati za kupigania uhuru wa DRC, hatimaye kupitia Juni 30 mwaka 1960. Leo nchi imeheshimu kumbukumbu ya wafia dini ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya taifa huru na huru. Radio Kivu pia inaungana na Wakongo wote kuwakumbuka wale waliofia uhuru. Ni hayo tu kama habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari za kitaifa. Tumalizie uchambuzi wa habari na habari za kimataifa kule Burundi. Serikali ya Burundi imetumia kiasi kikubwa cha fedha kuingiza bidhaa kutoka nje ya nchi kuliko inayopeleka katika soko la kimataifa, kitu kinachopelekea uchumi wa nchi kushindwa kuimarika. Ni maneno yake Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alisema wakati wa hotuba yake ya kuwatakia Warundi wote kheri ya mwaka mpya. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwanaripota wetu Bukuru Elias Daniel ambaye ameangazia ripoti ifuatayo.
Burundi imetumia kiasi kikubwa cha fedha kuagiza bidhaa nje ya nchi, hali inayopelekea uchumi wa Burundi kushindwa kuimarika. Katika hotuba ya kuwatakia heri ya mwaka mpya Warundi, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameonya kuwa hakuna mfanyakazi wa serikali atakayelipwa mshahara bila kufanya kazi.
Birababaje kubona mu masoko yose, mu maduka yuzuyemwo ibintu biva hanze, mbere harimwo n'ivyo twari kwihingurira ngaha iwacu. Uno mwaka dufatiye ku biharuro duhabwa n'ikigo kijejwe kwegeranya amakori n'amatagisi amafaranga yinjiye mu gihugu avuye mu vyo dushoye hanze angana n'amadolari miliyoni 80, ariko ivyo twakuye hanze bifise agaciro kangana n'amadolari umuriyaridi n'imiliyoni 827.
Inasikitisha sana kuona soko mbalimbali au duka mbalimbali bidhaa nyingi zikiwa ni za kutoka nje ya nchi, ikiwemo vitu ambavyo tungetengenezea hapa kwetu. Mwaka huu, kwa mujibu wa mamlaka ya mapato, ripoti tuliyopata kutokana na bidhaa tulizopeleka nje ya nchi ilikuwa ni dola milioni 80 dola za Kimarekani, lakini bidhaa tulizonunua kutoka nje ya nchi ziligharimu dola bilioni 1 na milioni 827.
Ikibabaje muri ivyo vyavuye hanze, ivyo kwinezereza ngo twerekane ko turi abakire nivyo vyinshi.
Kinachosikitisha ni kuwa tunajisifu kuwa sisi ni matajiri, na linalosikitisha zaidi ni kuwa ingawa vitu hivyo kutoka nje ya nchi vikiwa na thamani hiyo, fedha zote za kigeni zilitoka ndani ya benki mbalimbali, na hiyo ni wazi kuwa asilimia kubwa ya fedha iliyotumika ilitoka benki zinazonyonya uchumi wa nchi, na ndiyo maana tunakwenda kupambana katika kuinua uchumi wa Burundi.
Kandi ikibabaje ni uko naho ivyo vyavuye hanze bifise ako gaciro, amafaranga mvamakungu yavuye mu mabanki kugira birangurwe. Biragaragara rero ko ibice birenga 80 kw'ijana y'amafaranga akoreshwa mu kurangura hanze ava mu minwe y'abanyonyezi. Nico gituma tugiye gufata ingamba kugira ngo tugarukire ubutunzi n'iterambere ry'Uburundi.
Amebainisha kuwa hakuna mfanyakazi wa serikali atakayelipwa mshahara bila kufanya kazi.
Ku bakozi ba leta, mubimenye kandi mubitegere ko igihe c'imikino Carangiye.
Wafanyakazi wa serikali mnapaswa kujua kuwa muda wa kucheza umeisha.
Mu minsi ya vuba tugira tugendere ibisata vya leta bitwereke ico bigiye gukorera abenegihugu muri aya mezi 3, ni ukuvuga mu minsi 100.
Siku za hivi karibuni tutatembelea sekta mbalimbali za serikali ndani ya miezi 3. Wasiokuwa na miradi nao haina namna, maana kuanzia sasa hakuna atakayelipwa mshahara bila kufanya kazi.
Abatagira umugambi nabo nta kundi, kuko kuva ubu nta muntu n'umwe agiye kubandanya ahembwa ataco yakoze.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel kutoka Burundi ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa, akiwemo Nikodem Kashindi na wengineo. Mimi niliyokusomea ni Omari Makelele Uzile, upande wa pili Merci Mbele chaliweza kunisaidia. Nasema msikilizaji, matangazo yetu yanaendelea. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.